Taasisi yetu inaitwa Lawyers Environmental Action Team. Wanasheria watetezi wa mazingira. Tunaendelea na mwendelezo wa kisha jiji letu Dar es Salaam linakuwa safi na salama, na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wote wana haki ya kujua kwamba wanaishi katika mazingira safi na salama. Sasa katika mikutano ya hapo awali tuliokuwa tunafanya ya mkoa na wilaya, tulikuwa tunabainisha changamoto za kimazingira ambazo zipo katika wilaya zetu. Baada ya kubaini hizo changamoto, leo tumekutana na madiwani, tunakutana na maafisa mazingira, maafisa afya na mazingira wa kila wilaya. Lengo tunaunda timu ya watu 7 ya kila wilaya, na tukishaunda hizo timu, lengo kuu tunakwenda kutembelea maeneo ambayo yana changamoto za kimazingira. Mfano kwenye madampo yasiyo rasmi, masoko ambapo hakuna vizimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunachokifanya leo, tunatoka na hizi timu 7, tunategemea kwenda kila wilaya, tunakwenda kwenye hizo sehemu ambazo zina matatizo ya kimazingira ili tuweze kuzibaini hayo mazingira na kuweza kutolea nini tufanye katika kuondokana na hizo changamoto. Mimi wito ni kwamba wananchi kwanza wanatakiwa wapewe elimu kama tunavyofanya sasa hivi. Tunatoa elimu kwa wananchi wa mkoa mzima wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanajua haki yao kuishi kwenye mazingira safi na salama, lakini pia watambue wana wajibu wa kutunza mazingira.